Kata
Ni kupumzika. Ni wodi ni kupumzika. Huku ndo leba. Naona kitanda kama cha kuzalia.
Umeona alipo leba hapo. Kilichotokea, kuna lori limependa ndio limeenda kumpiga yeye.
Pole.
Unasikia sasa?
Mpango wa kwanza ulikuwa ni milioni 500 kutoka serikali kuu na zikajenga jengo lile la OPD pamoja na maabara pamoja na jengo hili na kupaua kasoro tu kuweka kofia. Zile fedha zikaisha, lakini kupitia mapato ya ndani mwaka msimu 2023/24 halmashauri ikatoa fedha shilingi milioni 165 ambazo zilikuwa tumekubaliana kwamba afanye mkandarasi. Kwa hiyo mkandarasi alianza masuala ya kuskimu jengo hili, kuweka madirisha ya aluminium, lakini kupaka rangi pamoja na kumalizia kofia, lakini pia pamoja na kumalizia hii kujenga hili jengo la kufuria. Kwa kazi zile za milioni 165 za mkandarasi, kazi yake bado inaendelea, hasa umaliziaji wa rangi na marumaru baadhi ya sehemu. Mpaka sasa hivi tumetumia milioni 61 kama milioni 61,503,101.4. Kwa hiyo kazi ya mkandarasi inaendelea, lakini msimu wa kufunga mwaka 23/24 halmashauri ikatoa tena fedha zingine mwezi wa 4 milioni 179,085,900. Hizo fedha tukaona zitumike kwenye mpango wa force account, lakini kuungana kwa maana ya kufanya kazi zifuatazo: kusaidia kumalizia majengo huku kwenye majengo ya OPD la mama na mtoto pamoja na kufuria, kuna baadhi ya kazi ambazo zilikuwa kwa ajili ya mkandarasi kutokana na mkataba, lakini baadhi ya kazi zilikuwa zinafanyika kupitia force account. Hizo kazi ndio hizi ambazo penginepo umeziona za kuweka marumaru zilikuwa hazipo kwa mkandarasi, lakini pia kupiga bati jengo hili zilikuwa hazipo kwa mkandarasi, lakini pamoja na kuskimu jengo hili na kuweka madirisha zilikuwa ni kazi ambazo hizo fedha za force account zinatumika 179. Lakini pia mpango wa fedha hizo pamoja na kujenga fence. Hili eneo mheshimiwa, ni eneo kubwa mpaka huko chini, lakini kutokana na bajeti tulionayo tukaona kwanza tutangulie kwanza kumalizia majengo, alafu hatua ya fence iwe ni ya mwisho, ili tuendane na bajeti ya fedha ambazo penginepo tutakapokuwa tunakwenda. Lakini fence yote tutaijenga kwa maana kuishia mahali kwamba pale ambapo panaplaniwa kujenga jengo la OP la mochwari na kutunza maiti, hapo ndo kwa chini yake tunaweza tukaishia hiyo fence kwa awamu ya kwanza. Lakini bajeti itakapokuwa imekuja 25 24 25, basi fence inaweza ikafika kwenye eneo lilikokuwa limeishia. Na changamoto tulionayo hapo ni umeme, lakini tunashukuru Mungu kupitia serikali ya awamu ya sita, mama yetu katukumbuka, watu wa leo wamefika, kama unavyoona nguzo hapa zipo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunataraji sasa kwa generator ambayo tunatumia hatu betri ni adimu, maanake tunanunua mafuta. Kazi za hapa zinahitaji sana umeme. Hata hivi njia za kupitisha wagonjwa zimekwama kwa sababu generator limeharibika, Beti pia imekufa, kwa hiyo tumekuwa changamoto. Lakini kuna kisima cha maji pia kinahitaji kuvuta maji kupeleka kwenye tenki, kinahitaji kitumie umeme. Kwa hiyo changamoto tu kubwa inayotusumbua hapa, baadhi ya kazi zinakwama kwa sababu ya kukosa umeme. Hiyo ndio changamoto inayotusumbua, lakini bado shughuli zinaendelea vizuri na naamini mifumo ikifunguliwa basi tutaendelea kuweka mambo sawa, kwa maana ya kupata vifaa na mambo mengine yakaendelea.
Na kaka, umekuja lini hapa? Maana naona kama
Mimi nina miezi 8 sasa hivi. Ndio.